Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media? Tumerejea tena hapa Kiswaga Media kuyazungumza yale ya kimichezo. Mi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na sports commentator Said Sabin. Mambo vipi?
Safi sana bwana.
Uko vizuri?
Sana.
Habari ya siku mbili tatu?
Mungu ni mwema kila wakati.
Na kila wakati Bwana, hii slogan ni ya Wakatoliki bila shaka.
Mungu ni mwema. Ya.
Wanakuambia Mungu ni mwema Na kila wakati Ndio maana leo tumerejea tena.
kila wakati. Mungu ni mwema. Ya, afya ni bora sana.
Kabisa. Bwana, hii ni Kiswaga Media. Kwa mastori zaidi unatupata kupitia YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile katika akaunti zetu za kijamii Instagram, TikTok na Facebook, napo tunapatikana kupitia Kiswaga Media. Kiswaga Media sisi tunakwambia soka ni ulevi. Bwana, sasa tumekutana tena.
Ndio.
Leo kuna ile fainali ya Mapinduzi Cup kati ya Waoka Mikate wa Chamazi dhidi ya Young African.
Ndio.
Vijana kutoka pale Twiga na Jangwani, na mchezo huu unapigwa kule Pemba Gombani. Na ukijaribu kuangalia historia, Azam ndo ana rekodi ya kulichukua ile kombe mara kwa mara. Si chini ya mara tano ameshalichukua ile kombe. Na Young Africans hana rekodi ya kulichukua ile kombe mara kwa mara. Kwa hiyo ni mchezo ambao tutegemee mengi kuyaona na kuyashuhudia leo. Lakini tukiutazama mchezo huu kwa ujumla, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani Bwana Saidi?
Kwa kutazama mchezo Azam ime improve sana, nadhani break hii kwao imewasaidia.
Break ya
Break ya AFCON imewasaidia sana. Ukitazama walipocheza mechi dhidi ya Simba Sports Club unaona kwamba physicality iko vizuri, hata kimbinu wako vizuri, lakini pia wachezaji wengi wanajituma kama kina Lameck Lawi. Ni kwao imekuwa ni fursa kwa timu yao pia ya vijana kupata nafasi kwa baadhi ya wachezaji na wamekuwa wako solid sana. Hivyo hivyo kwa Dar es Salaam Young Africa, Mwalimu Pedro naye ameweza kutengeneza timu yake, imekuwa ni timu ambayo tayari kama imejipata hivi kwenye mifumo. Tutegemee kuona mchezo ambao utaamuliwa sana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja kiwanjani, kwa maana mbinu, Mwalimu Pedro na Florent Ibenge ni walimu wote ambao kwenye mbinu wako vizuri. Kwa hiyo tutegemea aina ya mchezo ambao utaamuliwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Quality ya kina Pacome, ya kina Maxi Mpia Nzengeli zinaweza zikaamua mchezo huu kuelekea labda Dar es Salaam Young Africa kupata matokeo au Azam kuondoka na ushindi kwenye huo mchezo. Quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Ukijaribu kuangalia, umemtaja Jean Florent Ibenge, one of the best coach ambaye ana profile kubwa sana barani Afrika. Na kwa historia Ibenge kila akikutana na Yanga, ukiachia vilabu alivyokuwa anafanya kazi kabla ya kutoa Azam, ana rekodi ya kuifunga Yanga. Na this time around anakutana na Yanga akiwa na Azam. Unategemea Ibenge atafanya nini ili aweze kuendeleza ile rekodi yake ya kuendelea kumfunga Yanga?
Ya Ibenge kwa maana ya mbinu, kimbinu anaweza akashinda kiwanjani, lakini quality ya wachezaji wake ukiwalinganisha na quality ya Dar es Salaam Yanga Afrika, kuna quality ambayo unaweza kuiona inaweza kaja kamua mchezo. Kama nilivyokuambia, namuheshimu sana mwalimu Florent Ibenge kwa maana ya mbinu, tactical masterclass. Utakumbuka hata alipokuwa na Al Hilal Omdurman dhidi ya Yanga alishinda hapo kwa Benjamin Mkapa, si ndio? Lakini Yanga pia akaenda akashinda kule Mauritania. Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina ya mwalimu ambaye anaifahamu jinsi ya kucheza na Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini quality kuelekea mchezo wa leo itakuwa ni quality ya wachezaji ambao anaenda kukutana nao. Lakini kwa maana ya mbinu, mimi naamini Florent Ibenge ataenda kumshinda mwalimu Pedro kiwanjani. Na mimi ukiniambia karata yangu naipeleka wapi kwenye huu mchezo, nitakwambia naenda kwa Azam, wanaenda kushinda mchezo wa leo.
Bwana, sijakuwa una mahaba na Azam.
Nakwambia, yani kwangu mimi ninavyoona mchezo, Azam anaenda kushinda mchezo.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia Saidi, mchezo wa Azam dhidi ya Simba, wale vijana wa Azam ukiwacheki, wengi watu walikuwa wafahamu. Inasemekana wametolewa katika ile academy ya Azam.
Timu ya vijana.
Lakini ile speed waliokuwa nayo, kila mtu alibaki bwana.
So speed ni Ndio nilichokuambia, mbinu za mwalimu.
Ile momentum.
Yaani wachezaji wameingia kwenye mfumo mwalimu anavyotaka. Unajua Florent Ibenge tangu yuko Al Hilal Omdurman au AS Vita, wachezaji wengi ambao walikuwa wanawatoa chini vijana wakawa wanamuelewa.
Alikuwa na groom.
Yeah. Kwa hiyo anawachukua, mwalimu Florent Ibenge anaweza kuchukua mchezaji kwenye timu ya vijana akamleta katika senior team na yule mchezaji akawa mzuri. Sasa aina hii ya walimu ni wachache sana barani Afrika. Walimu wengi wanataka waletee wachezaji ambao ni full squad player wacheze. Florent Ibenge ni tofauti sana. Anamchukua mchezaji katika Timu ya vijana, atamleta huku juu na atakuletea matokeo, na hiki ni kitu ambacho kwake yeye ni kina faida kubwa sana anapokuja kwenye timu yoyote. Unaiona Azam wao wamecheza na Simba ni kama walikuwa na wachezaji wao wengi kiwanjani, lakini hapana, akuwepo Faisal Salum, si ndio? Lakini unaona ni timu ambayo mtu kama Himid Mao Mkami amekuwa akiwaongoza wenzake kiwanjani kuonyesha ile tunasema physicality na experience ya hali ya juu. Kwenye eneo la midfield Azam wana wachezaji ambao wana quality kubwa pia na wao, lakini pia experience wise Himid Mao amecheza katika ubora mkubwa sana katika ligi za ushindani huko Uarabuni. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye akiwepo kwenye timu yako kwenye eneo la midfield, na kama mwalimu ana mbinu sahihi, utaiona Azam ambayo itakuwa ni timu tishio kwa siku ya leo.
Lakini kwa upande wa Young Africans, ukijaribu kuangalia michezo ambayo wamecheza, ule mchezo dhidi ya Singida na ule mchezo ya nyuma, inaonekana wana create nafasi nyingi sana, lakini bado wanashinda magoli machache. Yaani nafasi wanatengeneza nyingi, lakini katika kushinda labda wanatumia nafasi moja tu, wameenda sana mbili. Hatujajua pale Pedro, kuna shida gani pale, kuna shida gani na ataitatua vipi ili kuelekea mchezo wa leo, aidha aangushe mvua nyingi ya magoli au hata atapata ushindi mwembamba usimsaidie kwamba Azam wakaweza kushinda zaidi.
Haiwezi kuwa mechi ya magoli mengi kwa sababu ni aina ya Azam wanavyocheza. Tazama mechi dhidi ya Simba, wanacheza wengi sana mkiwa unawashambulia, lakini pia wachezaji wao mabeki kina Lameck Lawi, unaona ni aina ya beki ambao wako very physical, wanakutana sana miguuni, lakini pia unaona ni Azam ambayo mara nyingi ukiwa unawashambulia katika low block hawakuachii nafasi kubwa kutengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo labda kututegemea kwenye mipira ya set pieces, mipira labda ile ya kona, free kick kwa maana foul, lakini kwa maana ya kutegemea hii mechi itakuwa ni mechi ya magoli mengi, hapana. Kwanza dakika 15 za kwanza watakuwa wanaviziana, kila mmoja anasubiri kuona mwenzake anachezaje, lakini utakuwa ni mchezo ambao una tension kubwa sababu ni fainali, lakini utakuwa ni aina ya mchezo ambao ni mbinu na quality ya wachezaji ndio utaamua huu mchezo. Kwa maana Dar es Salaam Yanga Afrika kupoteza nafasi, ni kweli Yanga amekuwa na tatizo baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, kuondoka Stephane Aziz Ki, magoli kwa Yanga amekuwa amepungua, lakini pia Clement Mzize kukosekana kiwanjani, Yanga imepunguza magoli kiwanjani, na hata unavyoona Yanga kuwa wana struggle kufunga ni kwa sababu tu kuna baadhi ya wachezaji wao wameshindwa kuwepo kwenye eneo la kiwanja. Lakini Yanga ikiwa na wachezaji ambao kama kina Pacome akiwepo Clement Mzize, basi tarajia kuona magoli yakiwa yanaongezeka kiwanjani, lakini kwa sasa lazima atakuwa na struggle.
Kwa hiyo utakuwa mchezo mpesi.
Utakuwa mchezo mgumu kweli kweli kuutazama. Very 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 tough game.
Na wewe karata yako umeweka?
Mimi nasema Azam watashinda mchezo.
Mimi karata yangu naweka Yanga Africa. Wewe kama unaweka Azam sawa, lakini mimi ya kwangu naweka Young Africans. Licha kwamba rekodi zinaonyesha Azam ndo anaongoza kwa Na Yanga hana rekodi nzuri katika Mapinduzi.
Yeah, mimi naondoka na Florent Ibenge anashinda mchezo.
Ah, mimi naondoka na Pedro Gonçalves. Bwana, hii ni Kiswaga Media. Tulikuwa tunatazama mtanange wa leo wa fainali ya Mapinduzi Cup ambao utapigwa pale saa 10:30 jioni pale Gombani Pemba, kati ya Waoka Mikate wa Chamazi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kutokea hapa Twiga na Jangwani. Kwa mastori zaidi basi tufuatilie kupitia YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook, Kiswaga Media. Sisi Kiswaga Media tunapozungumza michezo tunakwambia bana, soka ni ulevi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.